Now, five people have died in a tragic road accident at Kiangai area along the Karatina Kerugoya road. The accident that occurred early this morning was a head-on collision involving two saloon cars. Central Region Traffic Commandant Samuel Bor says one of the vehicles was overloaded. Police are yet to determine exactly how many passengers were in the Probox. Four of those who died were occupants of the Probox and one was in the saloon car. Two Form 4 students and a teacher were rushed to the Karatina District Hospital. Area residents complained that the road was too narrow and there have been a number of accidents along that section of the road.
Tangu tuwanunue tuko na maringo sana hata.
Hii Probox si mbaya kumbeba, lakini kwa boot wanaweka watu, kuna viti inawekwa kwa boot. Nyuma inabeba watu tano, mbele inabeba nne. Kwa nini? Na japo kuna polisi. Na wakipita hapo wakisimamishwa 50, gari inapita.
Ni barabara hii nyembamba sana, na walimaliza kazi na wakaenda. Sasa tunataka kuambia serikali yetu, wakiona tukichukua matawi kwa hii barabara wasitupige. Tutaanza kupambana na hii barabara. Tunataka mwenye kufanya hii kazi arudie, atutengeneze barabara mzuri.
We are yet to know the exact number of the passengers who are being ferried in this Probox. Hatujajua exactly ni wangapi, lakini kwa hakika watu tano wamekufa ambao wako mochari saa hii. So ndio tunafuatilia tujue wale wameumia kwa hospitali ni wangapi.